Mario Workshop waliopo kijiji cha Iboya wilaya ya Njombe ni watengenezaji na wauzaji wa mizinga. Wanawatangazia watu wote kuwa sasa wanauza mizinga ya kisasa inayowavutia nyuki na kuzalisha asali kwa wingi kuanzia debe 2 na kuendelea. Pia wanatoa huduma ya elimu ya nyuki pamoja na kuhudumia mashamba ya nyuki na kuweka mizinga mashambani kwa gharama nafuu kabisa. Mario Workshop wanapatikana kijiji cha Iboya ndani ya halmashauri ya mji wa Njombe, kilomita 6 kutoka barabara kuu ya Njombe Songea. Mizinga yao imetengenezwa kwa ubora wa hali ya juu. Tafadhali wasiliana na mkurugenzi kwa simu namba 0767928778 au 0679919523. Wekeza kwa gharama ndogo upate faida kubwa ndani ya kipindi cha muda mfupi. Nyote mnakaribishwa.
Naitwa Loida Anania Munza, nimelima bondeni hili yakafukulwa, ni mkazi wa Ikwega. Nimefyeka shamba langu hapa kwa robo eka, mahindi haya na viazi nililima mimi. Kwa kweli ni mzee hapa nilipo, nina miaka 70 hivi, nashindwa hata kuongea mimi. Mungu wangu, shamba langu limeisha kweli, na sina chochote kingine cha kutegemea mimi kweli. We Mungu wangu.
Jina naitwa Henry Danford Mhema. Kwa hiyo tumevamiwa na watu inayosemekana wanatoka Makambako idara ya maji, wametukatia mazao kikatili sana, wametuharibia mali nyingi. Humu tulikuwa tuna mahindi, tuna viazi, wamekatakata pasipo taarifa yoyote. Hata tulipojaribu kufuatilia uongozi wetu wa kijiji, wakasema hawana taarifa ya matukio haya. Na mimi hapa mwenyewe hapa ni kiasi kama cha eka moja, nimetumia takriban gharama kama 800,000 kuanzia kulima, mbolea, kila kitu. Maana tulianza wakati tunaanza kulima kilimo hiki, hizi mbolea za ruzuku zilikuwa hazijafika. Kwa tumeanza kwa mbolea zile kwa gharama, tumeanza kununua zile mbolea za gharama 120,000 mfuko mmoja. Kwa mpaka hapa nimetumia zaidi ya 800,000. Lakini mwisho wake ndio nimeharibiwa hivi. Yaani wanasema wao kwa sababu wanahitaji tu watu wasime kwenye mabonde, lakini sio kauli ambayo tulikuwa nayo. Tulielekezwa tuache hifadhi ya maji kule, tumeacha kama kawaida, lakini wamekuja kwa uvamizi mkubwa wakaharibu mazao kama hivi.
Mlielekezwa na nani?
Utaratibu huu ulikuwepo na afisa wetu mtendaji wa kijiji tangu muda mrefu alikuwa anasema wamekuja wamesema tuache hifadhi ya maji wala tusifikishe kwenye mkondo wa maji, tuache hatua 15, hatua 5. Mara ya mwisho akasema tuache hatua 5, tumeacha hatua 5 hifadhi kule, lakini mimi kama hapa ni umbali mrefu sana kutoka kule zaidi ya eka, zaidi ya mita 40. Lakini nilipokuja nilikutana nao hapo, wananiambia hawahitaji mtu yoyote aonekane kwenye mabonde. Kwa hiyo wanaharibu mazao haya kwa mfano, ili kwamba yote atakayeona, hata kama hajaona, atakayesikia asiwe na hamu ya kushuka kwenye mabonde tena. Sasa ni kama ni kukomoana. Sasa hatuna, tumetumia gharama kubwa, tumevuna mahindi, tumeuza, tumetumia humu kwamba tutapata chochote, tusomeshe watoto na familia ziende. Mbolea za ruzuku wametuletea, mwishoni tumechukua nazo tumetumia humu na chochote na vimeisha vyote, tumeharibiwa.
Ni mazao gani ambayo yameharibiwa?
Mimi hapa ni mahindi na viazi.
Na wengine?
Wengine kuna kabichi na maharage na mazao na mboga mboga kama mboga.
Tukio limetokea lini na mlikuwa mmepewa taarifa yoyote labda kwamba watakuja kufanya hivi?
Hatukupewa, tulikuwa tunapigana simu tu, wamama wanafukuzwa mtoni, wanafanya waliokuwa wanalima huko mtoni wanafukuzwa, wanarudi wanakimbia, ndio tunashtuka hivyo, ndio kwanza kuja. Tunakuja tunawakuta wako na askari mmoja anayesemekana kuwa askari ana bunduki, kwamba usisogee kabisa wanapofanya kazi zao za kuharibu mazao, wakafanya kibabe, basi tukaondoka kufuatilia kwenye uongozi wetu wa kijiji.
Kwa uharibifu huu pengine mna kipi cha kuiambia serikali na mngependwa labda mfanywe nini ili kufidia hasara hii?
Yaani kwa hasara hii kwa kweli, kwanza mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa mpaka rais wetu Samia, huko huko anako, kama akitusikia atusaidie, tupate fidia ili angalau kupunguza ukali wa maisha. Tunakabiliwa na janga la njaa, mvua zikutosha maeneo haya, tulivuna mazao kidogo, lakini hata haya tunapojaribu kufanya jitihada tujikwamue huko, yamekuja yameharibiwa. Hatuna nyuma wala mbele hapa. Atusaidie tupate fidia ya mazao yetu, tupeleke watoto wetu shule, tupate chakula.
Tuweze kujikimu na familia zetu.
Kwa jina naitwa Thomas Erasto Vitivike, ni Mtanzania, ni mwanakijiji wa kijiji cha Itunduma. Mnamo tarehe 28 nilikuwa nashuka bondeni. Wakati nashuka nikakuta watu wanakuja. Mmoja alichukua bunduki, wengine walichukua majembe na wengine walichukua mapanga, makwanja na fimbo. Wakafika kwangu wakaanza kukata viazi pamoja na mahindi, na viazi ambavyo vilikuwa ni vikubwa ambavyo vinakaribia kukomaa walichimba, walienda navyo. Kwa maana hiyo sasa, siku nilivyowauliza waliniambia mtendaji ana taarifa, na wakaniambia nisifanye chochote. Kwa kweli sikufanya chochote mpaka wanaondoka. Wanapoondoka nikaanza kuwasiliana na viongozi, wakasema hawana taarifa. Lakini pia mimi nikiwa nimevamiwa, hali hii inanisikitisha sana, kama mimi ni Mtanzania na ikiwa ni nchi ya amani, na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu anasema yeye ni nchi ya amani na anahangaika kwa namna mbalimbali kutuokoa sisi wa Tanzania. Juzi kati hapa ameleta chanjo kwa ajili ya kutuchanja sisi wa Tanzania tuweze kupona. Lakini kwa hali hii watu ambao sikuwafahamu kwa majina yao wala kwa sura zao, nikiwa nawaona siku hiyo, walikuja wakitutishia na wakifanya uharibifu wa namna hiyo.
Umepata hasara kiasi gani?
Kwa kweli nimepata hasara kubwa na sielewi hiyo hasara itakuwaje, kwani shamba langu mimi ni robo 3 eka ambayo ilikuwa na viazi vilivyo vinakaribia kukomaa, na walichimba, walikuwa wanachimba, walikuwa wana mifuko, wengine wanatoa nguo, wanaweka viazi kwenye nguo na wanaondoka navyo. Na mimi hapa nikiwa hapa ni mkazi wa kijiji cha Itunduma, mtaa wa Ikwega, ninasomesha watoto takriban watoto watano, wawili yatima na watoto wa kwangu. Lakini nasomesha shule ya sekondari na ninahangaika sana, hata mazao mashambani sikupata, nikiwa nafikiria kuwa nilime humu ili niweze kumudu chakula pamoja na familia hii ikiwa yatima pamoja na watoto wangu.
Ombi lako.
Wananchi hao ni kaidi, hakuna huruma ndani ya mtu kaidi, kwa sababu sheria wanajua, elimu wamepewa na makosa wanayajua, na ndio maana wameona kuna beacon, kuna maandishi. Sasa kuna mtu ambaye hajui kusoma tu Kiswahili kwamba huruhusiwi kufanya shughuli za kibinadamu katika chanzo hiki, bango liko pale. Leo uje ufanye uharibifu halafu utegemee huruma? Hapana huruma kwenye hilo. Wananchi 50,000 waathirike kwa ajili ya huruma yako wewe mtu mmoja, hicho kitu hakiwezi kuvumilika na sheria hairuhusu hivyo.